Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Zimeferi. Siasa za kambi moja duniani zimeferi. Siasa za kambi moja tu za Magharibi zimeferi kabisa duniani. Zinaelekea kupotea, zinasambaratika, zinafifia. Tunaendelea na mkutano wetu ni BRICS 2024. Nikisema BRICS nadhani naeleweka. Mkutano huo umefanyika nchini Urusi. Mengi yamezungumzwa. Kuna tetesi kwamba hata mheshimiwa Spika wa Bunge la Tanzania Mheshimiwa Tulia Jackson alikuwepo kwenye mkutano huo. Spika wa Majlisi ya Ushauri ya Kiislamu, yaani bunge la Irani, amekutana na rais wa Urusi. Wamekutana pembezoni mwa kikao cha BRICS na kusema kuwa bila ya shaka yeyote siasa za kambi moja za Magharibi zimeferi na zitaendelea kuferi na zitafifia na zitapiga mweleka usiozoeleka. Ni Fars News Agency. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, Mohammad Bagher Ghalibaf jana Alhamisi alikutana na kuzungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin wakiwa kando kando kwenye mkutano wa kilele wa BRICS na kusisitiza kuwa ukiritimba wa Marekani bila ya shaka yoyote ile utakoma. Miamba hii nia yao ni moja. Unapoongelea Urusi, unapoongelea Irani, unaongelea nchi zenye malengo yanayofanana. Yanaweza yasifanane kwa 100%, lakini 30%, 40%, 50% yanakuwa yanaendana. Lengo lao hawazitaki Magharibi, kama ambavyo Magharibi haizitaki nchi hizo. Kuna kitu kinanichekesha sana hapa. Mbali na kutoelewana kati ya Urusi na Marekani, lakini nchi hizi huwa haziwafukuzi wanadiplomasia wao. Yaani wanadiplomasia wa Urusi hawafukuzwi kutoka nchini Marekani na wanadiplomasia wa Marekani hawafukuzwi kutoka nchini Urusi. Ninaposema wanadiplomasia nafikiria naeleweka. Naongelea mabalozi. Balozi wa Marekani nchini Urusi, balozi wa Urusi nchini Marekani. Kaheshima kapo. Wanamenyana, wanafinyana, lakini wanaheshimiana. Kwa upande wa rafiki yangu Mwirani, mambo bado hayajakaa sawa. Tukiendelea na habari yetu ni kwamba kwa upande wake sasa, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwenye mazungumzo hayo kwamba uchaguzi wa urais uliofanyika hivi karibuni nchini Iran umempa matumaini na imani kwamba uhusiano kati ya Irani na shirikisho la Urusi utaendelea kukua kwa kasi ile ile kama kasi iliyokuwepo huko nyuma wakati wa enzi za hayati Rais Ibrahim Raisi. Rais Putin pia amesema kuwa spika wa bunge la Urusi, bunge la Urusi lijulikanalo kama Duma, ataongoza ujumbe wa Urusi katika sherehe za kuapishwa rais mpya wa Iran. Rais wetu mpya watu wa Iran anaitwa Pezeshkian. Pezeshkian ndiye aliyeibuka kidedea katika uchaguzi wa urais nchini Iran. Alimpiga mweleka Jarir. Vile vile Vladimir Putin ameongeza kuwa Iran imekuwa mwanachama rasmi wa BRICS.
Na BRICS kwa ujumla wamefurahishwa sana na hili na waliunga mkono jitihada zote za Irani kuwa mwanachama wa BRICS, kuwa mwanachama kamili wa kundi la BRICS. Ikumbukwe kuwa spika wa Majlisi ya Ushauri wa Kiislamu ya Iran, yaani bunge la Irani, alielekea nchini Urusi siku ya Jumatano. Lengo lake haswa lilikuwa ni kushiriki katika kikao cha 10 cha mabunge ya nchi wanachama wa kundi la BRICS. Ninapopewa taarifa hizi, kuna kitu nakiona kwa mbali. Kitu ninachokiona hapa ni taarifa hii, habari hii inavyoashiria kwa kusema kwamba spika wa bunge la Iran alielekea nchini Urusi kwa lengo la kushiriki katika kikao cha 10 cha mabunge ya nchi wanachama wa kundi la BRICS. Wakati namalizia hiyo nchi wanachama wa kundi la BRICS, kuna sehemu naisoma tena hapa, isikilize vizuri. Sehemu hiyo inasema kwamba Rais Vladimir Putin amekutana na kufanya mazungumzo na maspika wa mabunge ya China na Tanzania. Maspika hao wa mabunge ya China na Tanzania wanaitwa Zhao Leji wa China na Tulia Ackson. Rais Putin na Tulia Ackson wamekutana kando kando ya mkutano wa BRICS. Tanzania anaweza akawa mwanachama muda wowote ule. Eti wewe unaonaje mwana mizozo? Kuna sehemu nilikosea bwana, jina la Tulia Ackson nikaita Tulia Jackson. Mimi naye nimezoea mizozo tu. Ni Tulia Ackson bwana. Yaani nashindwa kumtaja sawa sawa spika wa bunge langu, lakini kama tumaini kapo ndio Tulia Ackson alikuwa kwenye mkutano wa BRICS. Tulia Ackson alikuwa kwenye mkutano wa BRICS. Tulia Ackson alikuwa kwenye mkutano wa BRICS. Wanachama huo unanukia kwa Tanzania, si haba. BRICS. Hey, kizungumkuti. Hilo ndo jinamizi la ulimwengu. Unapoongelea BRICS, unaongelea nchi zinazokuwa kwa kasi katika sekta ya uchumi, nchi hizo zikiongozwa na Urusi, ikiwemo China na Iran, ikiwemo Brazil na nchi nyinginezo. Lengo lao ni moja bila shaka. Nasubiri siku watakapounda shirika la kujihami la BRICS kama ambavyo wanataka kuunga, kutengeneza, liwepo bunge la BRICS, bunge hilo likiwa linajumuisha wabunge wote watakaoteuliwa kutoka katika nchi wanachama.